Jambo la pili kwako wewe mwanamke, unapaswa kuwa sehemu ya uchumi wa familia. Unapaswa kuwa sehemu ya uchumi wa familia. Kama hauna idea za kufanya shughuli za kiuchumi, ukiolewa kwenye ndoa, mara nyingi tarajia kutokuwa sehemu ya mmiliki wa uchumi wa familia. Lakini kama mwanamke, mimi ninakushauri kubali kuwa sehemu. Mwanamke unapaswa kuwa sehemu ya mmiliki wa uchumi na kutafuta fedha na malighafi mbalimbali katika familia, mkishirikiana na mume wako au na familia kwa mazingira ulionayo, kwa kuthubutu kufanya mambo mbalimbali, kwa sababu ninyi mnahesabiwa mko wawili, lakini ni mwili mmoja. Lakini kwa hiyo mnapaswa kushughulika kwenye hizi shughuli kwa mazingira yaliyopo. Biblia inasema katika Mithali sura ile ya 31 mstari wa 11 kwamba moyo wa mume wake humwamini wala hatakosa kupata mapato. Humwamini mwanamke na humwezesha na kushirikiana pamoja na yeye. Lazima ushirikishwe na mume wako. Kibiblia mwanaume anamshirikisha mwanamke katika masuala ya shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo usilemae mama ukiolewa, unapaswa kuwa sehemu ya mchango katika mambo ya kiuchumi. Ukiwa na ajira au kuajiriwa, unaweza kujiajiri kwa mazingira yanayowezekana kufanyika. Kwa maana hii ni kuondoa pamoja na changamoto mbalimbali zinapofika. Wakati mwingine mnataka kutengana au unapata nini, unapotoa maelezo yako, hata wakati unadai haki zako, usiwe na maelezo ya kwamba mume wangu alijenga nyumba, mume wangu alinunua kiwanja, mume wangu alifanya na uwe na maelezo yanayoonyesha kwamba tulinunua kiwanja, tulijenga nyumba. Maanake na wewe ni sehemu ya wale walioshiriki kuifanya hiyo huduma au hiyo kazi katika mazingira ambayo yanawezekana kufanyika kwa. Kwa hiyo ninakuomba mwanamke, kubali kuwa sehemu ya uchumi wa familia, kwamba kama kuna chochote nyumbani tukikikuta, na wewe ni sehemu yake ambayo utakuwa umechangia kwa njia yoyote, mawazo yako, uwezo wako, nguvu zako, fikira zako, muda wako na kila kitu ambacho Mungu amekubarikia kukupa. Pengine maombi yako ulionayo, unatakiwa kuwa sehemu ya shughuli za kiuchumi. Usikubali kuwa dormant kwenye familia ili uwe na nafasi kubwa. Lakini kwa wanaume nawatia moyo kwamba mwanamke ukimshirikisha katika masuala ya kiuchumi na akakuelewa mkafanya naye vizuri, yeye ana asilimia nyingi za kuwaathiri watoto wako katika mambo ya kiuchumi, kwa sababu ana muda wa kukaa na watoto, ana muda wa kuzungumza nao, na wanamwamini katika mazingira ulionayo. Kwa hiyo jitahidi kuhakikisha kwamba mkeo unamshirikisha katika mambo ya kiuchumi ili aweze kuathiri watoto wako kujua namna gani maisha ya kiuchumi. Hata wanaposoma watoto wawe na uwezo wa kujua ya kwamba kabla hawajapata ajira, hata wasipopata ajira wana uwezo wa kujiajiri na kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Lakini pia hata kama ni wa kike au wa kiume, akiolewa atakuwa anajua ni namna gani yeye ni sehemu anavyopaswa kushiriki katika mambo ya kiuchumi.